Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Asante. Mimi naitwa Mario John Lianzele. Mimi ni mtaalamu wa uzalishaji wa hii miti, lakini tupo Iboya ambapo sisi tuna kikundi chetu ambacho kinaitwa Kumi, TJ ya 10 Iboya. TJ ya 10 Iboya yenyewe inafadhiliwa miti hii, kitalu hiki pamoja na TTGAO. TTGAO wao ni sauti ya wakulima wa miti Tanzania, ambao ofisi zao ziko Njombe. Wao wanafanya kazi na vikundi ambavyo ni TGA pamoja na TJE ya kwetu ya 10 Iboya.
Okay. Kwa hiyo mnafanyaje sasa, mnagawanaje hii miche?
Vikundi vyetu vinafanya kazi kufuata mpango kazi wa mwaka. Kwa hiyo namna kugawana hii miti inategemeana na mahitaji ya kwetu sisi. Kwa mfano sisi kikundi chetu labda kina uhitaji wa miche labda 50,000 au 60,000. Kwa hiyo 60,000 ile ndio itakayobaki kwenye TJ ya 10 Iboya. Hii mingine TTGAO wao ndio wanaipeleka kwenye TGA nyingine.
Okay. Kwa hiyo sasa kwa wakulima wengine wakihitaji miti hamwezi kuwauzia.
Ifahamike wazi kwamba hii sio biashara yani inayouzwa, ila tu ni wanaonufaika ni wanakikundi. Sifa yake ili uweze kuipata hii ni lazima uwe mwanakikundi. Kwa hiyo mimi nawasihi watu wengi ambao hawajajiunga kwenye hivi vikundi vya wakulima wa miti wajiunge, kwa sababu ziko fursa ambazo wanapishana nazo. Kwa mfano mtu ana shida ya kupanda eka 5, gharama ya kununua miche eka 5 ni kubwa sana. Badala yake kumbe gharama zile zingeweza kwenda kuandaa shamba na yeye hii miti akaipata tu free.
Kwa hapa tulipo mna miche mingapi na ni aina gani
Hapa tunapozungumzia tuna miche aina tatu. Tuna miche ya paini, tuna miche ya milingoti na tuna miche ya miwati.
ambayo mtaipeleka lini shambani?
Ilikuwa kama ni mvua zingekuwa kama zimechanganya, ina maana hii tayari imeshafikia kiwango cha kwenda shambani. Na kwa sababu ni msimu mzuri wa uandaji wa mashamba, watu wengine wameshaandaa mashamba, sasa wanasubiri mvua tu. Tatizo la mvua imechelewa kufika.
Pamoja na kuandaa miche, pengine mnaangazia vipi swala la utunzaji wa mazingira?
Asante. Tunaamini kwamba miti imeliwa sana mapolini humo. Miti imevunwa sana, na mingine imelazimishwa kuvuna kwa sababu imeungua na moto. Kwa hiyo mtu anaona sasa ni afadhali avune. Kwa hiyo utakuja kuona kiwango cha misitu kinapungua kwa siku hadi siku. Jitihada pekee ambayo inatakiwa ni kuongeza upandaji wa miti. Watu tupande miti kwa wingi ili turudishe ile ya asili ya kijani. Maana kijani kinapotea kiukweli. Kinapotea sana.
Nimeona kuna miti kwa ajili ya mkaa.
Ndio.
Wazo lilikujaje kuanzisha uzalishaji wa miche?
Tunawashukuru sana TTGAO. TTGAO wao ambao ndio wanakamilisha pale muungano wa wakulima wa miti. Wao wanafanya research. Wanafanya research na kuona nini kinapungua katika sekta ya misitu. Nini kifanyike. Basi wanaleta hizo huduma kwa wana TGA. Sisi huku kama wana TGA kazi yetu ni kuzipokea na kuzifanyia kazi ili mwisho wa siku huu muungano Uonyeshe nia yake kwa wakulima.
Hapa miche hii itatosheleza mahitaji yenu?
Kwa upande wa sisi hapa kwenye TGA yetu ya 10, miche hii inatosha. Inatosha, na kwa sababu inabaki na mingine inaenda kwenye TGA nyingine kulingana na waliojiandikisha. Lakini kama tungesema tuwape hata ambao hawajajiandikisha, kimsingi inakuwa haitoshi. Inakuwa haitoshi kwa sababu tu ya mpango kazi wetu ambao uliokuwa umeandaliwa ndio unatuambia kwamba itabaki na kuelekea kwenye TGA nyingine.
Shughuli za uandaaji wa kitalu hapa zinafanyika na nani?
Asante. Shughuli za uandaaji wa wapi tunapata udongo, wapi tunapata nini, hizi zinafanyika na TGA. Lakini kuna miundombinu fedha, hii inatoka kwa TTGAO. Ndio.
Na mtu akitaka kujiunga labda na kikundi anatakiwa kupitia masharti gani, kufanya nini?
Asante. Nizungumzie kikundi hiki cha kwetu cha 10 Iboya. Kama mtu anataka kuwa mwana TGA, ziko taratibu tu za kulipa kiingilio. Taratibu nyingine zinazofuata pale ni ulipaji wa ada. Kwa sababu lazima kikundi ili kiwe hai kiwe kinalipa ada. Kwa hiyo na sisi tunalipa ada kwenye kikundi, na mwisho wa siku muunganiko wetu wote tunalipa ada kwa TTGAO.
Nimeona pia hiyo miti ya nani inachukua muda gani mpaka kuja kuvunwa?
Ipi hiyo mwandishi?
Miti ya mkaa.
Aha. Kiukweli kulingana na ukuaji wa hii miti inavyoonyesha, haiwezi kuzidi miaka 4. Miaka 4 mtu tayari anaweza kuvuna, sababu itakuwa imeshakomaa kulingana na ukuaji wake, kwa sababu mti wa miezi 2 kama unavyoiona pale kwenye kitalu ni kubwa sana.
Watu wamevunjika moyo kwa sababu ya miti kuungua. Maeneo mengi yameungua. Pengine mnawaambia nini juu ya kuendelea kupanda na wafuate ni taratibu gani ili kusudi wasipate hasara?
Asante. Mimi nadhani tuondoke katika kupanda miti, tuende tulime miti, kwa sababu mimi naamini tukilima miti hatuwezi.